Kama Mheshimiwa Rais asingeandika message, manake wananchi hawa kwa Mungu miaka yote wangeteseka juu ya maji. Kazi unaitaka huitaki?
Mheshimiwa, naitaka kazi.
Sasa maana yake ndio Mheshimiwa Rais ameandika baada mwanahabari kutoa taarifa. Kama asingetoa taarifa, maana yake hawa maji wangepata mwaka gani? Maana mimi nafika hapa mitaro imekwishachimbwa, nasikia maji ya sasa hivi yameshafika mpaka hapo kwenye magari. Nataka niwaambie, sina lugha nyingine. Wahandisi wa maji, msizoee shida za wananchi. Yaani wakati mwingine, ukisema pale sehemu fulani hakuna maji, unaona tu kawaida kwamba pale hawana maji. Lakini maji tenki lile pale, wananchi wapo hapa, kweli waweze kuteseka? Hapana. Waombe radhi.
Mheshimiwa, nichukue nafasi hii kukuomba radhi pamoja na kuomba radhi wananchi wa Kwamsisi kwa adha ambayo imejitokeza, na niahidi kwamba tutakamilisha mradi kwa wakati.
Ndio maana mimi nimetangulia, sitaki kuzungumza mengi sana wazee, na naweza nikaja nikazungumza maneno hapa tukaja kuharibu na mkutano, sitaki. Kubwa mtimize wajibu wenu. Serikali imetimiza wajibu kwa kushirikiana na wadau wetu. Mradi upo pale, maji yapo mengi, nimepanda mpaka kwenye tenki hapa muda mfupi sana. Nataka niwape maelekezo ya kwamba maji yale yafike hapa, lakini na taasisi ambazo zilizokuwepo hapa, misikiti pamoja na makanisa, yaunganishiwe maji. Si unanielewa vizuri?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Hii kazi wala sio kubwa, ni kazi ya siku mbili, kazi ya siku tatu, na wala haifiki siku tatu, kwa sababu mimi nafahamu mambo haya ya maji. Mimi wewe nakupa siku 7 kabisa, kwa sababu mkiweka tu hapa alafu mimi niondoke ya maji kesho hakuna, itakuwa haina maana yote. Watengenezee raiza, waekee tenki kubwa lita 10,000, lita ngapi, ili waendelee kupata huduma ya maji safi na salama.